E bana, mimi naitwa Berry, naitwa Berry ama naitwa Mbelo, jina maarufu naitwa Berries. Sisi Berries tupo hapa tunadili na masuala latest movies, movie zote ambazo zina trend online, movie ambazo ziko cinema tunadili nazo. Movie kutoka Russia, kutoka SA, kutoka Dubai, kutoka Canada tunadili nazo hapa. Hapa unapata latest movie ambazo zenye HD ya kutosha. E bana, sisi tunapatikana maeneo ya Kona Bwiru ama kirahisi zaidi kama unapanda magari maduka tisa, kona ya kwanza kituo kinaitwa Kaush, kabla ya kwenda Kilima Hewa, tuko gorofani hapa floor ya chini. So ukifika Berries tunakuhudumia venye ambavyo unahitaji, tutakupatia huduma katika hali ya KVIP. Mbali sambamba na hilo pia tunakuwepo na moja mbili tatu kwa ajili ya kuwafana na wadau, tunakuwepo na special cocktail kila Friday. Kwa hiyo ukija hapa hutoboeka. Karibu sana Berries. E bana, nataka nizungumzie kuhusiana na swala zima la ushindi wa Mtibwa hasa katika dhidi ya mechi ya jana hapo kati ya Mtibwa na Simba. Nataka niwapongeze kwa namna moja ama nyingine, Mtibwa wameweza kujitahidi na wameonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo mwanaume anatakiwa kupambana. Unajua katika mpira bwana, kujigamba kupo kama siku zote, na nilikuwa namtafuta Manara rafiki yangu kwa ajili ya kuweza kuona moja mbili tatu, lakini kiukweli nataka niwape nafasi ya kipaumbele. Mtibwa wamejitahidi, wamecheza mpira ambao unaonekana, mpira ambao kwa kweli walistahili ushindi wa namna ambavyo wameupata. Lakini nirudishe pia upande wa pili kwa upande wa Simba, nawapa pole na waendelee kujipanga, maana hawa ni wapinzani wangu wa jadi. Kwa hiyo nawatafuta kwa jinsi ambavyo nahitaji niweze kuwapanga vizuri katika listi. Sambamba na hilo pia nataka nizungumzie juu ya mechi ya kesho kutwa hapo kati ya Yanga ya Jumatano ambapo tunaenda kupambana na Kagera Sugar. Sisi Yanga bwana tumejipanga vizuri, tupo tumejipanga, tuko thabiti na kawaida yetu hatuna majigambo. Tunachotaka ni kuonyesha uwanja kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo tumejipanga kwa kucheza mpira vizuri, kwa kuonyesha kiwango na jinsi ambavyo mpira unatakiwa kuchezwa. Mimi nataka tu ni waase wa mashabiki wenzangu hasa wana Yanga, tujitokeze kwa kipaumbele kabisa, tena tukaishangilie Yanga, maana ushindi uko pale pale. Na kikubwa zaidi nizidi kuwapa kama sehemu motisha kwa wana Yanga. Unajua katika msimamo wa ligi bado tuko kwenye nafasi fulani ambayo tunataka tukae katika kilele katika nafasi nzuri. Kwa hiyo kwa mechi hii ambayo tunakwenda kucheza Jumatano, tutakuwa tumejipanga kwa jinsi ambavyo tunataka tujiweke katika hadhi fulani ya kwenye listi katika ligi kuu hapa Tanzania. Kwa hiyo ni waase tu wa mashabiki wa Yanga wajitokeze waishangilie Yanga kwa kuipa kipaumbele kwa hapa na pale, kelele ziwe nyingi, ushindi ni pale pale. Nashukuru sana.